We, watu wangu, si jana online kiliwaka. He? Ati kumbe DCI Fred, kumbe ni Kitombi, kumbe ni Merimela. We, sisi hatukuwa tunajua. Hata vile kulianza sisi hatukuwepo, tumeona tu ikiishaisha. Eh? Oh my God. Lakini hebu niulize, eh? Mbona hii maneno hawangetengenezea tu nyuma ya tent, chini ya maji, isikuje online? Now you see you are embarrassing yourself. You are lowering your dignity. Why? Malaika and Fred, why are you lowering your dignity? Hii mambo mungekaa chini kama watu wazima na mutatue bila hata fans kujua. Nao unaona labda mtu kama DCI, you see DCI na vile alikuwa anasaidia, vile alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Sasa imagine watu wengine watamdharau. Watamdharau na hiyo rank yake yote. Pia Malaika amejidhalalisha in some way, but in some another way pia anasaidia wengine. Mimi naogopa. Mimi sipendangi ati online dating. Siwezi fanya online dating. Unajua pia ni kitu mbaya sana upende mwanaume uinvesti kwake, kumbe anakucheat. Mimi sipendangi biashara kama hiyo. Nikiwe na wewe ni relationship na unanicheat, unatembeza mkia, unachapa huku, unarudisha left right, unaweka center, left right, unaweka center, unanicheat. My people, hata siwezi hangaika ati nakuleta online ufanyie nini? Nikuleta online nikufanyie nini? Mimi ni kanyaga tu mbele kubwa kubwa, hata sitakuongelesha. Mimi penye Mungu atanipeleka, penye nitafika, hapo tu ndio penye nitakaa. Hata kama nitakaa peke yangu, nitaambia Mungu, si uko peke yangu hapa, nitakaa na wewe. Mimi siwezi vitu kama hizo. Biblia inasema a man should toil for his family to feed. Mwanaume lazima atoke jasho, familia yake ikule, familia yake ijitimu kimaisha. Hakuna kwenye Biblia walisema Eve, you must toil. Mungu aliambia Eve, Eve, utakuwa unaenda labor, unasikia labor pains, that's my punishment to you. Na akaambia mwanaume utakuwa na toil, utakuwa unatoka jasho ndio mwanamke akule. Hawakuambia mimi, hawakuambia Eve, hiyo ilikuwa Adam. Why invest in a man? Na pia una invest in a man, unangoja, unampa time. Unampa mwanaume time, ukimwangalia ama ukimpima, is this a husband material ama ni ule mtu wa kuchezea pesa yangu? Pima kwanza mtu. Hamjazaa mtoto, hamjatengeneza familia, wewe ndio una invest kwa mtu ovyo ovyo, tuma tuma tuma. It can't work. Oh. I'm not buying love. I'm not buying love. Yes, kama mwanaume ni kunipenda, anipende. Nimpe, nikose kumpa. Kama ni mwanaume anakupenda tu, atakupenda. You don't force anything. You don't buy anything to him ati kuonyesha kwamba yani ni kama unajua ukimpa mwanaume pesa ni kama yani unajipendekeza. Na mimi mahali pa kujipendekeza sitakangi. Siwezi taka kujipendekeza. Maana siku yenye ataniwacha mimi ndio nitakuwa na depression.
Si yeye. Unajua mwanaume, the problem sisi wanawake hatujuangi. Mwanaume yeye atakufanyia vitu zote, atakutusi hadi kwa wazazi. Wanaume wengine, mimi niliwahi tusiwa hadi kwa wazazi, lakini niliambia Mungu haijiandikangi kwa mgongo. Haijiandikangi mahali na siku ati siku kusema oh, si kuanza kutoka iko nje niweke microphone kwa mdomo, anatusi mama yangu, amenitusi mimi ni manini, oh, give him time, atakutusi but atakurudia tu. Kama mwanaume anakupenda atakutusi, atakufanyia vituko zote. The moment mna break, huyo mwanaume hata ananga usingizi, always on toes, kutafuta kutafuta. Huyo ndio mwanaume mwenye atakuwa na wewe. Lakini mwanaume mwenye unaona anakutusi, hata uende hana haja na wewe, anakwambia utaenda, ukitaka kurudi urudi, kama hutaki wacha. Ah, there is no love. Na pia mwanaume mwenye umejaza tu wanawake kwa mwili, eh? Wewe unataka wakulishe na hutaki kuwalisha. How can it work? How can it work? Weka wanawake kwa mwili ukijua utawa maintain wote. Yes, share equally. Ukinunulia huu nguo, nunulia huyo, nunulia huyu, nunulia huyu. Hata ikiwezekana wanunulie kivitu, ukinunua ukimnunulia ufa ya 5000, nunulia huyu mwingine ya 5000, wote the same. So that hiyo nayo utakuwa una maintain. Lakini sasa wewe unataka wao kuwa wanakupea, wanakupea. We don't know. Oh, we don't know if we are just online, wapenzi watazamaji, na sisi huwa tunasemaga yenye iko, sio ati yenye inakuja kufanyika. Inakuanga imefanyika and then wanatupostia. Sisi kama wapenzi watazamaji ni kuangalia tu. He, unaangalia hadi unatoka jasho hivi mpaka unashangaa, kwani dunia inaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Eh? Mpaka unafikiria utakuwa pastor, tuanze tu kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri. Maisha inaenda wapi? Hii mambo mungesolve kama watu wakubwa. Unajua pia kuna wanaume wengine wanaweza kufanyia vituko, waone are you the wife material? Hmm? Mwanaume hata atakupitako tu. Mwanaume ataingia kwa nyumba na mwanamke, na kama huko mimi some years back alikuwa analetwa hadi kwa bed. Hey, wewe uko sokoni unachapa biashara yako, mwanamke ako kwa nyumba yako. Kwani kwanza mnaishi bed sitter, analetwa hapo, umetoka kwa biashara, una mahosodia, unamlisha, yani you are busy like a woman of the house. Yes. Lakini kumbe nyuma mambo ingine inafanywa. But hata tu kuanika kitu yoyote, mimi niliambia Mungu, mimi sitaki kukufa mapema. Mimi sitaki ugonjwa wa mapema. It's better I walk away slowly by slowly, mbele kuzuri, rather than dying early, leaving my children. Yes. Maana penye imeenda kudunga hujui nini iko hapo. Penye itaenda kudunga hujui nini iko hapo. Penye itaenda kusimamia hujui nini iko. Penye itaenda kumwaga hujui ni nini itachukua hapo. Na ikicollect huko kwote alafu ikuje imalizie kwangu usiku, mchana, jioni. Will I be a lady? Will I be a lady? Nianze kutoa tu marufu zingine mbaya mbaya. Nianze kujikuna kuna tu ovyo ovyo. Ai, siwezi. Na hai mimi mtu kuni double deal nayo nilikataa. Yes, nilikataa. Uni double deal. Ha. Mimi hata sitaongea na wewe, leta tu. Nitakuachia nafasi. Leta wote ambao unataka. Kila aina, matako kubwa, matako ndogo, shingo nono, shingo refu, shingo mapaja ya white, mapaja green. Wewe leta. I have given you space. Mimi si bargaining na mtu kwa love for what? It's either be faithful in marriage or we walk away. We depart. Kama huwezi kuwa faithful, let us now depart. Yes. Kila mtu aende zake. Kila mtu mwenyewe aende ajilinde. Maana ukimwi Na hizi madawa zinasikia zinagwaranga kwa mdomo, zinashindanga zinasimama hapa kwa koo. Ai, na mimi hata Piriton peke yake naogopa kumeza. Piriton peke yake inanishindanga kuteremuka. Sasa dawa ya ukimwi nitameza? My people, si niende tu pole pole. Watu wangu, mimi niende tu pole pole, roho safi bila neno. And ladies, don't invest in men. Invest in men when you have made some steps in life. Ukijuanga, ah, huyu hata hakuna penye ataenda, he is mine. We shall die together. I will bury him, he will bury me. Wacha kuinvest kwa mtu na hata mjaza yako katoto. Utajuaje kama wewe ndio utakuwa unalinda mtoto na yeye bado ako hai? Utajuaje wewe ndio utakuwa that's why tuko masingle mothers wengi sana. Kwa sababu ya upumbavu ati unanunua mtu na unafurahisha mtu na pesa akupende, na kumbe hata upendwi, kumbe anapenda mtu mwingine mahali. Sasa why force issues? Sasa ukikula hard break hiyo nao sasa itakupea hata wengine huwa wanazirai. Wengine wanamaliza miaka ndio wahili. So mimi hata sipendangi kuheal. Mimi nataka niji hiyo safari nipate kama nimesha heal. Hiyo break up inipatenge kama nimesha heal. So Malaika and Frederick, you lowered your dignity, my people. Hii mambo mke hata ungeambia Senior Dave, hata huko na mapastors, Pastor Joshua, Senior Dave wako hapo. Mngeitana pamoja. Ambia Pastor Nancy, Pastor Joshua, Pastor J, ambia Senior Dave waeke Freddy pamoja, wakuje waongeleshe Frederick. Labda Freddy bado akili haijashikanisha mzuri, maana ametoka tu kwa uendawazimu juzi, na labda kuna mastress zake. Ona pale ule landlord anamsumbua, oh nini walifungia vitu zake, oh nini, labda ni hizo mastress anaweza kuambia tu hivyo. Na labda alikwambia enda uanike online ndio unapenda kuanika. Yaani labda alikuwa anataka kuona ni ukiishi na mimi utavumilia changamoto. But the moment nilikwambia enda weka online na ukaenda kuweka, it means hata ukivile tutaoana, you will not keep secrets of the house, you will not, hautakuwa una control mambo. Anyway, good luck. Lakini sorry, rudianeni tu. Watu kama mtu kama mnapendana, hata mtusiane aje, mnajipatanga tu mmerudiana. Hata muonekane online na mapenzi mnaipendana kweli, mwanamume anakupenda. Hata muonekane aje, mnarudingi tu, mnaombana msamaha na mnarudiana. Tuache siasa mingo, tuache kujaibisha online oh. Anyway, sikuwa najua ati kuna kitu inaitwa dildo, sijui dildo. Sikuwa najua ati kuna kitu inaitwanga dildo. What is it? Ai, mimi vitu kama hizo haziwezi. Mimi vitu kama hizo haziwezi ingia kwa mwili yangu. Hata nimalize 20 years. Kama hakuna mjulus, hakuna. Nikaa hivyo. Lakini naanza kuingiza vitu kwa kitu yangu, naingiza vitu yenye si ya mwanadamu. Kwa nini? Ah, siwezi jaribu. Siwezi jaribu. Nikuwe tu virginity for the second time. Mimi siwezi kubali kuingiza ingiza vitu kwa mwili yangu. For what? For what? Konoto. Anyway, let me go and Google what dildo does. Oh, bye bye. Good luck. Oh.